AKA ni rapa mkubwa barani Afrika, hasa ukanda wa kusini mwa jangwa la Sahara, akiwa ni raia wa nchi ya Afrika Kusini ambaye wiki iliyopita aliuawa kwa kupigwa risasi huko Durban nchini Afrika Kusini. Wakati AKA akizikwa leo Jumamosi Februari 18 mwaka huu, ngoja tuangazie walau kwa ufupi maisha yake ya kimahusiano kwa sababu kuna mengi yanasemwa. Katika miaka mitano iliyopita, uchunguzi juu ya maisha binafsi ya AKA uliibuka. Habari kuhusu mahusiano yake na talaka viligonga vichwa vya habari mitandaoni na magazetini nchini Afrika Kusini. Alikuwa amechumbiana na watu mashuhuri akiwemo DJ Zell ambaye alizaa naye mtoto wa kike aitwaye Cairo ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 7. Mnamo mwaka 2021, kashfa zinazomzunguka rapa huyo zilichukua sura mbaya wakati mchumba wake mwingine aitwaye Enel Tembe mwenye umri wa miaka 22 alipofariki katika mazingira ya kutatanisha ambapo alianguka kutoka ghorofa ya 10 kwenye hoteli moja huko Cape Town. Iliaminika kwamba Enel alijitoa uhai wake, lakini katika mazishi yake baba yake Enel ambaye ni mfanyabiashara maarufu na mkubwa nchini Afrika Kusini, Moses Tembe, alikanusha hilo na kusema binti yake hakutaka kujiua au kuuawa. Kwa heshima yake, AKA alitoa wimbo wa Tears Run Dry kama ukumbusho wa uhusiano wao. Lakini mwenendo tofauti wa mwanamuziki huyo uliibuka baada ya kifo cha mwanamitindo huyo wakati video zilipovuja kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha ugomvi kati ya wapenzi hao, huku yeye akivunja milango katika mojawapo ya ugomvi wao. Katika juhudi za kurejesha heshima yake iliyoathirika vibaya wiki chache baada ya kifo cha mchumba wake huyo, rapa AKA alikana kuwahi kuwa mnyanyasaji wa wanawake. Katika hatua iliyoonekana kama kumuondoa hatiani, waendesha mashtaka wa Afrika Kusini waliamua kutoendelea na kesi dhidi yake. Baada ya hapo, AKA alichumbiana na Nadia Nakai ambaye mara kadhaa alikiri kuwa mrembo huyo alimkuta kwenye hali mbaya ya stress, lakini akafanya kila liwezekanalo kuokoa maisha yake. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari. Mimi ni Sanifa Khalifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and designs, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.